Kila president akiingia kwa ofisi anapewa hiyo pesa ndio iweze kugawa kila mahali katika kila constituency ya nchi ya Kenya, zikiwa 290, 290 constituency zetu. Na sisi huku Kitui tumepata pesa nyingi sana. Kitui imepata kama milioni 5. Kitui South imepata 689,655. Na zile check tuko nazo hapa zimegawiwa hiyo pesa yote, imepatiwa watoto wetu, watoto 80, 80. Nimewaambia pesa imetoka kwa nani? Kwa president wetu wata William Samoei Ruto. Leo hii basari tunapeana imetoka kwa hiyo ofisi yake. Amenipatia watoto wa Kitui South 80, watoto 80 waweze kwenda shule. Na mimi nimeangalia nikaona vile mmechukua watoto wale maskini, nashukuru. Wacha Mungu asaidie hao watoto, hii pesa ikawasaidia wasome vizuri, wapate grade mzuri. Siku moja waweze kusaidia watoto wao. Huyo mtoto mmeona akiongea hapa, mimi sijai muona. Na mimi sijui mama yake na sijui baba yake. Niliambiwa kuna mtoto ambaye ako nyumbani, na nikatuma Kasui kwa ofisi yangu. Huyu Kasui ako hapa. Nikamwambia enda ukatafute huyo mtoto uchukue aende shule. Kwa sababu unaona anaongea. Na si yeye peke yake, wengi. Sio kura, ni baraka. Sio kura ni nini? Huyo Ruto amechaguliwa, amewekwa hapo na Mungu. Na ndio tunasema tunashukuru kwa hii pesa ambayo ametuletea leo, watoto wetu waweze kusoma kwa hizo shule tofauti tofauti. Mungu awabariki, muende msome. Leo tuko na hao watoto 80 ambao tuko na wasichana 46, 46 na vijana 34, 34, na wanatoka katika shule 55. Na katika hizo shule 55, shule 32 ni za Kitui South, shule 23 ni kutoka nje. Hata kuna wale wako university wanashikiliwa na hii presidential scholarship. Na tukianza, rais akianza na wewe saa hii anaenda na wewe mpaka mwisho mahali pale utaenda. Nyinyi mnafaa kusema Ruto akae, Ruto afanye nini? Afanye nini? Huyo rais ndiye ako na pesa ambayo inatusaidia watoto wetu. Kwa hiyo nikimwona nimwambie mumesema aje? Akae hapo kwa kiti na nimsalimie. Sasa wewe rais, leo hao watu wa mama, wa baba, wasichana, wavulana ambao wamepata presidential scholarship wamefurahi sana, wataenda shule. Hii pesa tunapeana saa hii right now 689,000 na shilingi 655 ambao itapewa hao watoto saa hii.